Rais wa Young Africans Engineer Said akiwa pamoja na mwenezi wa Young Africans pamoja na afisa habari wa mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe wakiwa na mjadala hapo kidogo, wakiwa wanajadiliana pamoja na wanachama wengine wakiweka kikao hapa na kujaribu kuwasikiliza mashabiki na wanachama ambao wanatarajia kuondoka muda mchache ujao kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili wa robo fainali. Makamu mwenyekiti wa Young Africans pamoja na rais na mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ndai wakiwa hapo wakija kuagana na mashabiki na wanachama ambao wanasafiri kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini. Mwenezi akiwa na safu ya juu kabisa ya uongozi wa Young Africans tayari. Bila shaka rais wa Young Africans akitaka kuzungumza na wanachama ambao wanasafiri moja kwa moja kuelekea Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuanikiza ushindi kwa timu yao ya Young Africans ambao katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ambao umefanyika katika dimba la Benjamin Mkapa wakipata matokeo ya sare bila kufungana. Wanaelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuanikiza ushindi kwa timu yao ambayo wanakwenda kucheza kule katika mji wa Pretoria kwa ajili bila shaka viongozi wakitaka kupiga picha ya pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza au kwa wingi takribani 50. Gharama yote imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kuweza kutoa sapoti kwa mashabiki ambao wanaenda kuwakilisha nchi ya Tanzania kule ambapo wanaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Na mashabiki wa Young Africans ambao viongozi wanataka kuzungumza nao, makamu ya Kilimali namuona akiwa kabisa hapo
Fanyaje? Nitafanyaje?
Safu ya juu ya Young Africans ikiwa inakabidhi mashabiki na wanachama wa Young Africans bendera kwa ajili tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini katika jiji la Pretoria kwa ajili ya robo fainali ya pili ambayo inaenda kufanyika kule mara baada ya robo fainali ya kwanza kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa na kutoka sare, wakiwa wanaenda na matarajio mengi zaidi baada ya kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza hapa Tanzania. Mashabiki hao unawaona wengi kabisa wakiwa wanaagana na uongozi wa rais wa klabu ya Young Africans nchini Hersi akiwa pale pamoja na makamu mwenyekiti anafuatiliaji pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na CEO wa Young Africans. Yupo pia Ali Kamwe wakiwakabidhi kwa pamoja wanachama hao ambao wanatoka nchini Tanzania na kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini tayari kwa ajili ya kuanikiza ushindi katika mchezo wa marejeano wa robo fainali. Na tukio linaloendelea hapa kwa ajili ya kuzungumza nao na kuwapa baraka sasa rasmi na kuweza kuwakabidhi bendera kwa maana ya wapambanaji ambao wanatumia njia ya ardhini na kusafiri kwa njia ya basi, na makadirio yapo kwa takriban wanaweza kutumia siku 3 ama siku 4. Naona makamu mwenyekiti wa Young Africans Arafat Haji akitoa neno kwa niaba ya uongozi wa Young Africans na kuwapa baraka kwa ajili ya safari ya kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini katika jiji la Pretoria ambapo timu ya Mamelodi Sundowns inapatikana na robo fainali ya pili na wanakwenda kucheza Young Africans mara baada ya mchezo wa kwanza kumalizika kwa sare ya 0-0, wakiwa na matumaini makubwa. Wapo watu wengi, mashabiki wengi, namuona Mama Manji akiwa tayari kwa safari kwa ajili ya kwenda kule South Africa, akiwa anasema ananionyesha dole, anasema bwana, mambo yatakuwa safi bila shaka mara baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo.